Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao
kupata mavuno bora.
na kuongeza faida
Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up,
Leo tuko katika kaunti ya Kirinyaga ambapo tunamtembelea mkulima Bwana Githinji.
Bwana Githinji amepanda mti ya kahawa zaidi ya 2000.
Lakini kuna changamoto katika shamba hili. Miti yao ya kahawa inakauka.
Naam, na sisi tuko hapa kujua ni kwa nini.
Tunatarajia kwamba wataalamu wetu watatuelezea haswa kiini cha changamoto hiyo. Kwa hivyo, sawa.
Twende kazi. Henry Githinji amemuoa Lydia na wana mtoto mmoja wa kiume.
Shamba lina ukubwa wa ekari 25 katika eneo nzuri la vijijini Kirinyaga. Bwana Githinji, jambo.
Ah, Lydia. Nzuri sana.
Tuonesheni shamba lenu.
Haya. Fahari na furaha yao ni ng'ombe wao 15. Lakini pia wana kuku 1000 wa mayai, bwawa la samaki lenye perege na miti 3000 ya kahawa na mahindi, ndizi na chai.
Bwana Githinji,
Ah, Bwana Githinji, mimi lazima niwapigie makofi eh? Hongera kwa kazi nzuri, nakwambia hii shamba tumetembea Tony. Ai, kila kitu smart.
hata mimi nitapiga makofi.
Eh? Sasa kama nyinyi kwa hii shamba yenu mko na shida pengine moja, mbili, tatu? Lydia?
Tuko na shida ya kulisha kienyeji chickens.
Naam. Na wewe Githinji?
Kuna magonjwa ya kahawa, kuweka kumbukumbu za records. Hiyo ningetaka kujua.
Basi msitie shaka, Shamba Shape Up tuko hapa na hatukuja peke yetu, tumekuja na kina nani?
Ai, wataalamu eh?
Haya, hiyo ni mzuri.
Ambao watawapatia mawaidha hapa na pale. Kwa hivyo msikuwe na shaka eh?
Tutafurahia.
Sawa sawa, tutafanya kazi kwa pamoja ili tuone kama tunaweza kutatua changamoto hizo, alafu tuhakikishe kwamba shamba lenu liko shaped up.
Sawa.
Asante sana.
Mtafurahia hiyo.
Sana.
Sawa sawa, basi acha sisi tuende na kazi, alafu tutawaita baadaye.
Baadaye.
Sawa sawa, tuonaneni.
Okay.
Haya, asanteni.
Haya, asante.
Bye.
Hivyo hakuna muda wa kupoteza. Hebu tusimamishe hema letu na tuwe tayari kwa kazi.
Tony.
Karo, bila shaka shamba lake Bwana Githinji linaendelea vizuri.
Naam. Na kama kawaida sisi tuna mawaidha kadha wa kadha tunataka tumsaidie nayo. Lakini kwanza mimi nitaelekea kule kwenye kuku wa kienyeji ili niweze kujua mambo vipi.
Na mimi nitaenda moja kwa moja nikague miti yake ya kahawa. Haya basi, tuonane baadaye Karo.
Kazi kwetu.
Haya.
Njiani kukutana na mtaalamu wetu wa kwanza wa siku ya leo, kulikuwa na habari njema. Majibu ya kipimo cha udongo kimeshafika. Kabla kupanda mimea yoyote, ni muhimu kujua hali ya afya ya udongo wako, na hapo utajua ni fertilizers gani ya kutumia na kama utahitaji chokaa ya kilimo au jivundimu. Kupata usawa sahihi wa virutubisho katika udongo kunaweza kuwa ndio tofauti kati ya kupata mavuno mabovu au mavuno kwa wingi. Katika hili shamba, hali ya uchachu au pH ya udongo iko chini sana. Hivyo basi, tunahitaji kuongeza jivundimu. Pia tunahitaji kuongeza rock phosphate kujenga fosferi udongoni na kusambaza calcium. Cha kufurahisha ni tuna mtaalamu wa kutusaidia katika hili hapo baadaye. Kuku wa kienyeji ni kuku wa asili wa kurandaranda. Wakulima wengi hulisha kuku hawa chakula hicho hicho maisha yao yote. Lakini Unga wamezindua vyakula aina tatu tofauti. Kila kimoja kinalenga kundi tofauti kwa umri. Tutapata kujua hivi ni gani na faida zinazoleta. Hii sio mara yako ya kwanza kuweka hawa kuku wa kienyeji ama hata hawa kuku wengine. Ulikuwa hapo awali umeweka kuku wa kienyeji kama 200 hivi? Naam. Na hawa kuku uliweza kuwauza wengine ukaenda loss. Nini ilifanyika?
Ni vile wakati nilikuwa nimeweka hiyo kienyeji, hatukuwa na market mzuri, Hatukuwa tukijua chakula yenye tutapee kuku, tulipee kienyeji from wakati walikuwa chick, wakaenda growers, wakaenda layers. Hatukuwa tukijua kuna chakula inatofautisha umri wa kuku. Sasa ndio tukaenda hasara. Anaweza tuelezea vile tunaweza fanya.
Kawaida kuku ya kienyeji kama tunavyojua ama wakulima wengi wanavyojua ni wale kuku ambao wanaenda huko nje wanajitafutia, alafu jioni kisha unawafungulia mlango wanarudi nyumbani. Lakini tunataka kubadilisha jinsi tunavyowalea hawa kuku. Na hapo ndio Unga Farm Care imeingia hapo ndani kusaidia wewe kama Lydia ndio uweze kupata manufaa kutoka kwa hawa kuku wasikufe. Na Unga Farm Care tumegawa hizi hawa kuku kulingana na ile kitu muhimu sana kwa mwili wao, ndio tuweze kuwakuza kwa kila phase. Ndio kila wakati tusipatie chakula moja kutoka ile wakati umewaleta ama wakati ambao wamekuwa wachanga hadi ile wakati wanataga, bado tunawapatia ile ile chakula moja.
Ningetaka kujua wakati tunalisha ya kuku wa kienyeji, ile chakula tunafaa kupe ndio ifike weight mzuri ama itage mayai yenye inahitajika.
Kutoka siku ya kwanza mpaka mwisho wa mwezi wa pili, wape Fugo Kienyeji Chick Mash. Hiki kinaimarisha na kujenga umbo zuri la mwili. Kifaranga kinapaswa kula kilo 2 za Chick Mash zifikapo wiki 8. Kutoka mwezi wa 3 mpaka kufika muda wa kutaga, wape Fugo Kienyeji Growers Mash. Hiki kinasaidia kuku kuongeza uzito na kusisimua utagaji wa mapema. Kuku mmoja atakula takriban kilo 7 za Growers Mash kwa jumla. Wanapoanza kutaga, wape Fugo Kienyeji Layers Mash. Hiki kinasaidia kuongeza uzalishaji wa mayai na kuboresha kiwango chake. Wape gramu 140 za Layers Mash kwa kila kuku kwa siku.
Wakati hawa kuku ni vifaranga, tunataka watoke kutoka kwa hii ya Fugo Chick Mash. Ukiwapeleka kwa Fugo Kienyeji Growers Mash, hiyo wakati ni kuwa lazima tuchanganye kiasi kiasi ya kila aina ya chakula, tusiwachokoze tena sana.
Kama Lydia akitumia vyakula vitatu vya Fugo Kienyeji, anaweza kutarajia kupata kati ya mayai 250 mpaka 300 kwa mwaka kwa kila kuku. Aha, hiyo sio mbaya. Sio mbaya kwa kuku wa kienyeji. Sijui kama Wilfred ana mbinu zingine ambazo anaweza kumsaidia.
Umekuwa ukiniambia kuwa ile mayai unapata kutoka kwa hawa kuku wa kienyeji ni 40 kwa mwaka. Tunataka kuongeza yale mayai. Na ile mayai pia tunataka uweze kupata vifaranga ambao utauza. Utagundua kuwa kuuza vifaranga labda itakuwa ni nafuu kwako ama itakuletea faida haraka kuliko labda kuuza mayai.
Kilo 2? Ala, huu ni uzito mzuri kwa ajili ya kuku wa kienyeji. Lakini nini kitatokea kama Lydia atahitaji ushauri zaidi kutoka kwa mtaalamu wetu kutoka Unga baada ya sisi kuondoka?
Sio chakula pekee. Tunaleta chakula na pia tunaleta services za madaktari. Kwa hivyo kila wakati una labda uko na shida ama hata wakati saa zile hauna shida, tutahakikisha kuwa daktari ambao anafanyia kampuni ya Unga Farm Care amekutembelea wewe kwa shamba yako, ameangalia jinsi ambavyo unaendelea na kuhakikisha kuwa tutafikisha lengo letu za kuhakikisha kuwa wewe umeendelea kuwa mfugaji wa kuku wa kienyeji na umetengeneza faida na namba ya wale kuku ulikuwa umeweka wameendelea kuwa wengi.
Wakulima wana mojawapo ya mabanda mazuri ya ng'ombe nimewahi kuona, lakini wananiambia wana tatizo la mastitis. Lydia, mshaipata ugonjwa huu wa kiwele cha ng'ombe ambao unaitwa mastitis?
Yes, tumeshawaipata na hiyo shinda na ng'ombe yangu moja ikapoteza titi moja, sasa tunakamua titi tatu.
Tumia kikombe cha strip kuangalia kama ng'ombe ana mastitis. Hiki ni kikombe chenye kichunjio kwa ajili ya kuchunga maziwa. Kamua maziwa kutoka kwa kila chuchu kwenye kikombe cha kuchujia, kisha angalia kuona chenga, madonge na dalili zingine za maziwa mabaya. Hatua inayofuata ni kuhakikisha banda la ng'ombe ni safi na liko huru kutokana na bakteria waharibifu ambao wanaweza kusababisha mastitis. Sasa mkulima atadumishaje usafi kwenye nyumba ya ng'ombe?
Ni vizuri wakati unafagia nyumba yako, unaosha vizuri na maji safi, alafu ukimaliza kusafisha hivyo, unatumia dawa ambayo inaitwa Kupacide.
Kupacide itakusaidia kuua vile viini vya mastitis ambazo zinaleta mastitis. Unatumia mililita 25 kwa maji lita 10. Kile unaweza fanya, unaweza tumia chombo cha kunyunyizia pale ndani, ama wakati unatumia ndoo alafu unamwaga kule ndani.
Sasa tuzungumzie kuhusu kudumisha usafi wakati wakulima wetu hapa wanapomkamua ng'ombe.
Kitu ya kwanza ni vizuri unaangalia kiwele ya ng'ombe wako, uhakikishe kuwa kiwele ya ng'ombe wako ni safi na safi zaidi. Hakikisha umetumia maji safi, maji ambayo ni safi, na kitambaa ambayo unatumia, tafadhali uhakikishe kuwa ukiwa mkulima Lydia, umetumia kitambaa moja kwa kila ng'ombe moja. Ukitumia vitambaa moja kwa ng'ombe wengi, hiyo ni ishara kuwa unasambaza huu ugonjwa wa mastitis. Baada ya kuosha kiwele vizuri, hakikisha umetumia mafuta ambayo iko na dawa. Ni mafuta ambayo imetengenezwa, itaweza kulainisha kiwele yako na itasaidia ng'ombe wako asipate vidoda. Baada ya kumaliza, kuna bakteria tunataka kuzuia ama kuna viini tunataka kuzuia zisiingie kwa ile matiti ya ng'ombe, na kwa hivyo tunakuja tunatumia dawa ambayo inaitwa Mastrite. Unachukua hii dawa unachanganya na maji, alafu ukimaliza kukamua unaweka matiti ile ya ng'ombe, matiti 4 hapo ndani.
Tumia kikombe cha chuchu ili kuingiza chuchu kwenye dawa ya Mastrite. Changanya sehemu moja Mastrite Teat Dip na sehemu mbili za maji.
Tunajua ugonjwa wa mastitis unasumbuanga mkulima sana na unapunguza faida yake kubwa sana. So ni vizuri wakati unaangalia ng'ombe wako uhakikishe kuwa ng'ombe wako hawana viini za mastitis.
Lakini Steven amegundua tatizo lingine ambalo linaweza kudhuru uzalishaji wa maziwa.
Chakula ambayo unapatia ng'ombe wako hapa kwa shamba yako ni chakula ambayo inaitwa silage. Ni mahindi ambayo imesagwa na imewekwa. Hii mahindi yako iko na kitu inaitwa aflatoxin. Ukiangalia kuna kitu ambacho unaona, kitu ambacho kinakaa chembe chembe za nyeupe. Na hii ni kumaanisha hii chakula chako kiko na kitu ambacho kinaweza leta mastitis, inaitwa aflatoxin. Lakini hii sikujarishe sana kwa sababu tuko na suluhisho ya aflatoxin. Tungetaka utumie bidhaa ambayo inaitwa T5X. T5X ni bidhaa ambayo itakusaidia sana kumaliza huu ugonjwa ama hii shida ambayo ni ya aflatoxin. T5X inatumika wakati unapatia ng'ombe wako chakula, unachanganya gramu 100 kwa kilo 100 za chakula.
Asante sana. Haya basi. Tumejifunza jinsi ya kupata kuku wengi na wenye afya wa kienyeji.
Naam, na jinsi ambavyo waweza kuzidisha mapato yako ya maziwa. Lakini kwenye hili shamba Bwana Githinji ndiye mtaalamu mkuu.
Haya basi, tukamuuliza tupashe wazo lake kuu la ukulima.
Vile ningetaka kujulisha wakulima wale wengine, unaweza tumia ng'ombe zako kukatakata matawi ya ng'ombe ukitumia gas zile ile inatoa. Ukiingiza gas kwa machine ya petroli itaanza kufanya kazi kama mafuta. Nilikuwa nikitumia petroli, lakini sasa natumia biogas na inapunguza gharama ya petroli au ni stima.
Hey, Tony, umeonaje hiyo maneno?
Wazo mzuri kweli. Karo, mimi naonelea sasa magari yetu yatatumia hiyo hewa ya biogas.
Nakwambia unataka kuniambia hii vani yetu itatumia biogas?
Haitaguruma, kwa hivyo utakuwa ukiniitisha pesa ya mafuta.
Nani uitisha mwenzake pesa? Sawa basi, kinachofuata baada ya mapumziko,
Mbolea kwa ajili ya miti ya kahawa
na faida za kuweka kumbukumbu.
Karibu tena
Kwenye Shamba Shape Up.
Tupo kaunti ya Kirinyaga na tumewatembelea Henry na Lydia Githinji.
Tumeona namna ya kuboresha kuku wa kienyeji,
na jinsi ya kuepuka mastitis.
Lakini pia tunataka kujua kuhusu mbolea kwa ajili ya miti ya kahawa
na faida za kuweka kumbukumbu.
Haya basi, bila kupoteza wakati wowote, twende kazi.
Twende kazi.
Haya. Miti ya kahawa ya Githinji ina ugonjwa usioeleweka. Baadhi ya miti ina majani ya njano na uzalishaji wake umekuwa ukipungua. Wakulima wetu wanadhani udongo unapoteza virutubisho vyake. Hivyo nimemwomba mtaalam kutoka Mavuno aje na kutupatia suluhisho na kutuambia kwanza kabisa kwa nini udongo unapoteza virutubisho vyake. Ni nini haswa kinachosababisha virutubishi kumalizika au kuondolewa kwenye udongo?
Wakati mmea unapokuwa na unapotoa mazao, huwa umetumia chembechembe ama madini kwa udongo. Ya mazao ni madini ambayo imetengenezwa ikakuwa mazao. Na unapoendelea kufanya hivyo, mazao ikiendelea kuwa hapo na mmea ukiendelea kutoa mazao, huwa ina mine ama inatoa madini kwa mchanga. Na usiporejesha hayo madini tena, udongo unaendelea kuyoyoma kirutuba. Cha pili, mmomonyoko wa udongo. Kama hauna njia zozote za kuzuia mmomonyoko wa udongo kwa shamba lako, msimu wa mvua utapata madini mengi yanaweza kufagiliwa na maji.
Kurudisha virutubisho vilivyopotea udongoni, Chris anapendekeza utumiaji wa mbolea, lakini Githinji anataka kujua ni aina gani. Chris amependekeza Mavuno Coffee Fertilizer kwa sababu ni mchanganyiko wa virutubisho ambatanishi na virutubisho chembechembe ambazo zinalisha mti wa kahawa ili ukue vema.
Mavuno Fertilizer ni aina ya mchanganyiko wa madini yote inapatikana kwa mbolea, kwa mbegu moja, ambapo kuna madini ya nitrojeni, kuna phosphorus na kuna potassium. Na kuna madini ambayo ni secondary na kuna madini mengine ambayo ni micronutrients. Na hayo yote ni muhimu sana kwa mmea wa kahawa.
Nataka kumaanisha kuna fertilizer ya kahawa ya Mavuno.
Mavuno kuna fertilizer za aina nyingi. Kuna Mavuno Coffee, mavuno ya kahawa. Pia kwa wakulima wengine kuna mavuno ya majani, kuna mavuno ya mchele, kuna mavuno ya mahindi, kuna mavuno ya vegetables ama mboga, kuna mavuno ya miwa.
Kwa nini mkulima Bwana Githinji hapa atumie bidhaa hizo?
Ningependa kumjulisha kwamba hii ni fertilizer ambayo iko balanced ama inaweza kumpea madini yote ambayo mmea wake unahitaji.
Kwa ujumla unahitaji gramu 250 za Mavuno Coffee Fertilizer kwa kila mti wa kahawa. Chimba mtaro mdogo wenye kina cha sentimita 5 hadi sentimita 10 katika duara kuzunguka mti ukitumia ncha ya kanopi au dari kama mwongozo. Changanya mbolea na udongo ndani ya mtaro. Mbolea za kienyeji au asilia hulisha miti pekee na huharibu udongo. Mchanganyiko wa Mavuno Coffee umeongezwa faida za virutubisho zaidi na vichembechembe ambavyo vina faida kwa mimea na udongo na kuhakikisha mavuno mazuri. Ili iweze kupokea virutubisho, hali ya uchachu au pH ya udongo kwa ajili ya kahawa lazima uwe kama 6.1.
Hii fertilizer Mavuno naweza ipata wapi?
Fertilizer ya Mavuno unaweza ipata kwa duka za ukulima ambazo ziko karibu na senta yako ama ile market soko ambayo liko karibu, kwa town ziko karibu na area yenu. Hapo ukienda ukiulizia kwa ule muuzaji ataweza kukuelezea hii ndio fertilizer ya Mavuno na utaweza kuichukua alafu kuja utumie kwa mimea yako.
Mavuno wanapatikana kote Afrika Mashariki na wana aina mbalimbali za mbolea maalum kwa mazao tofauti zilizo na virutubisho vyote vinavyohitajika kwa ajili ya mavuno mazuri.
Mpangilio wa kifedha na kuweka kumbukumbu ni mojawapo ya kazi muhimu sana katika kuendesha shamba, lakini pia moja ya zile vitu wakulima hawafanyi vyema. Hivyo tumemwalika mtaalamu kutoka Hand in Hand Kutuonyesha jinsi inavyofanyika na faida zinazoweza kupatikana. Kuna haja gani ya kuweka rekodi?
Rekodi ni muhimu sana na ni vizuri kila mwanabiashara au kila mfanyikazi, awe mkulima, awe na biashara gani, aweke rekodi. Kwa sababu ile rekodi inakusaidia kwa kuweza kujua ni unatumia kiwango gani ya pesa yako. Na tena itakusaidia kujua kama una biashara yako inaendelea vizuri ama inaendelea kurudi nyuma.
Hebu tuoneshe jinsi ya kujaza hii. Hatua ya kwanza ni kujaza matumizi ya kila siku.
Ni matumizi gani mnafanya kila siku?
Tunalipa wafanyikazi,
Mnalipa wafanyikazi,
tuna chakula ya kuku kila siku na matumizi ya nyumbani.
na matumizi ya nyumbani. Toto yote ya kila siku itakusaidia kujua ni pesa ngapi unatumia kwa kila siku. Na vile vile utaendelea hivyo ujue ni pesa ngapi unatumia kwa kila mwezi.
Hivyo, jumlisha vitu vyote kutoka katika kila siku na vihamishe katika mpango wa matumizi wa mwezi.
Na hapo ndio utachukua hesabu yote ya mwezi ya ile kazi ile matumizi ya kila mwezi. Then kutoka hapo record ya tatu ni ile tunaita income and expenditure, ile pesa ambayo inaingia.
Mpango wa mapato na matumizi hujumuisha mauzo ya shamba lako, matumizi ya shamba na makadiria ama bajeti yako. Hivyo, unaweza kuona wapi unapata faida na ni wapi unapoteza pesa. Hili si ni vizuri kujua?
Then ile matumizi ya kila mwezi ulikuwa umeandika mbeleni, nayo hiyo unakuja unatoa kwa ile faida unapata, ile faida unapata kila mwezi. Na ukitoa ndio utaweza kujua kama una make faida ama unaenda hasara. So hapo ndio utatoa pesa kidogo ya kuweza kuweka kama akiba yako.
Kuweka akiba inakuwezesha kupanua biashara yako, labda kununua ng'ombe au kuboresha mbegu na mbolea. Pia hukusaidia kupata mkopo kutoka benki kwa kuonyesha unaweza kulipa mkopo.
Ni vizuri utenge pesa yako mwenyewe kwanza. Ujilipe kwanza. Vile unalipa mfanyikazi wako ukipata faida na kuweza kwenda kununua na kulipa hata serikali ile kiwango yao, hata wewe mwenyewe vile vile jilipe.
Ama kweli tumejifunza mengi, Bwana Githinji, Lydia, na tunataka tuseme asanti Bwana Wambua. Tumeweza kujifunza kwamba ni jambo la muhimu sana kuweka rekodi. Kwa nini? Ukiweka rekodi utaweza kujua pesa ambazo unatumia na pesa ambazo zinaingia ili uweze kujua ni faida gani ama ni faida ipi unapata.
Aha! Hiyo imekuwa shape up ya kufana ama unaje Karo?
Kazi nzuri kabisa. Kazi nzuri kabisa.
Sasa mmefurahia Shamba Shape Up?
Sana.
Na tumeshukuru sana.
Sawa sawa.
Kabisa.
Wewe pia unaweza fanya mabadiliko kwa kutumia kituo chetu cha huduma.
Jirani, jirani, tutaishi hivi?
Sasa ni nini tena?
Sasa kuku zako zikinipigia makelele siwezi kulala. Na unajua mimi niko na shida ya kulala.
Hata mimi unajua kuku amenidhubua usiku mzima, manahara, managusa shingo, manaonekana mako. Hata sijui.
Mimi karibu nifikiria hata ni paka inawasumbua. Hebu tuende nikaangalie ni nini. Na inahara namna gani?
Maji saa ingine damu.
Tena inahara damu.
Halafu inaonekana iko na baridi. Na unaona hata hii nyanya yangu vile inakaa, sijui ni nini mbaya kwani.
Weka mimi karibu. Unajua mimi niko na majibu ya hii shida yako yote. Inaniambia mara moja hii ni coccidiosis. Na hiyo nyanya yako, Fusarium wilt.
Kokisia.
Coccidiosis.
Sasa hii masomo yote ulijulia wapi na tunakaaga na wewe hapa?
Inaitwa iShamba. Sign up to iShamba Premium to receive agri-tips, market prices, weather updates, and get access to our call center and WhatsApp groups for 899 shillings a year. SMS the word premium to 21606.
Mtakuwa mkitupigia simu katika kituo chetu cha huduma.
Tutakuwa tukipiga.
Ndio kabisa.
Aha.
Sawa sawa, Karo.
Mimi nitakuwa hapo kuzipokea.
Sawa sawa. Haya basi, kazi yetu hapa imemalizika na tuonane katika shamba ingine. Wakulima wengi wanaotazama Shamba Shape Up na kufuata maagizo ya wataalam bila shaka wamegeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri, lakini pia vijana hawajaachwa nyuma.
Tumewachagua vijana chipukizi wanne kutoka Kenya na Tanzania ili waweze kuonesha umahiri wao katika ukulima. Kila mmoja wao amepatiwa ekari moja ya shamba na kupatiwa takriban miezi 9 kuonesha umahiri wao katika ukulima.
Haya basi, usikose kutazama vijana hao wane wakijifunza na pia wakishindana, wakituonesha umahiri wao ili kujishindia zawadi kubwa.
Usikose kutazama Don't Lose the Plot kwenye Citizen TV.